La nchi tulilo nalo na sukari iliyoagizwa. Sukari iliyoagizwa ni nyingi zaidi kuliko pengo tuliokuwa nalo. Tulikuwa na pengo la sukari tani 100,000 tu. Waziri wa Kilimo ameagiza tani 410,000. Maanake zaidi ya 310,000 ya sukari ambao hatujui anaileta aipeleke wapi, wakati viwanda vyetu vya ndani vinazalisha. Lakini hayo hayakumchukiza spika, amechukizwa na kuprinti mimi dokumenti yangu mimi. Hayo yeye hayakumchukiza. Nilitarajia spika angechukizwa na kitendo cha waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kuruhusu kampuni binafsi isiyo na viwanda na isiyo na sifa stahiki ya kuagiza sukari nje ya nchi. Kuagiza sukari nje ya nchi kinyume cha sheria ya sukari namba 6 ya mwaka 2001 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Hayo mimi mambo hayo matatu niliyomwasilishia Mheshimiwa Spika, nilitegemea alipoisoma taarifa yangu angechukizwa sana na Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, angechukizwa sana na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo. Angechukizwa sana. Lakini badala yake anachukizwa na mimi niliyemletea taarifa ya kumuonyesha kwamba kuna uvunjifu mkubwa wa fedha za umma, kuna harufu ya rushwa na ufisadi eneo fulani ambalo inatakiwa bunge ambalo kazi yake ndio kuisimamia serikali limulike hilo eneo ili liweze kujua kuna nini kulikoni. Nilitegemea msimamo ungewekwa pale. Badala yake mimi niliyotoa taarifa ndio nafukuzwa niondoke bungeni. Na ninafukuzwa na spika anayeliongoza bunge linaowakilisha wananchi ambao wamelituma bunge kwenda kusimamia rasilimali za umma, na sio serikali iliyonifukuza. Ni spika aliyepewa jukumu la kuliongoza bunge ili liweze kutenda haki kwa wananchi. Kuhusu kupoka fursa ya spika bunge kutumia mamlaka yaliyopewa kikanuni kufanya kazi ya ushahidi uliotolewa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Haya yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Spika aliyasema. Sasa nini ninachosema hapa? Nasema kwamba nimepoka fursa ya spika na bunge kutumia mamlaka waliopewa kikanuni kufanyia kazi ushahidi uliotolewa bila kuendeshwa na mashinikizo kutoka kwa umma ambao unaendelea kujadili ushahidi huo na kutoa hukumu. Nini maelezo yangu? Hakuna kanuni iliyotajwa inayofafanua maana ya kupoka ama inayotafsiri kitendo cha mbunge kuongea na waandishi wa habari kuwa ni kosa la kinidhamu liitwalo kupoka fursa ya spika na bunge. Hakuna mahala popote iliyoandikwa. Sasa tutakuwa tunafanyia yani hisia za mtu anavyohisi yeye, mnafanyia hivyo, kwa sababu bunge linaendeshwa na kanuni na sheria. Sasa kanuni gani inayosema mimi nikiongea na waandishi wa habari nimepoka mamlaka ya spika? Sheria gani inayosema mimi nikiongea na waandishi wa habari nakuwa nimepoka mamlaka ya spika? Kwa kuwa inaelezwa kosa hilo ni kosa la kikanuni, ingekuwa haki kama kanuni hiyo ingekuwa imetajwa, lakini kimantiki maelezo ya spika yanahusiana na kanuni ya uhuru wa mahakama katika kufanya maamuzi na sio uhuru wa bunge katika uendeshaji wa bunge. Aidha, msingi wa haki asili, natural justice, chombo na mamlaka inawajibika kutoa sababu za maamuzi yaliyofikiwa na chombo hicho au mamlaka hiyo, na sababu hiyo ziwe za msingi wa kisheria, rational. Kwa kuwa hakuna kanuni inayotengeneza kosa la kupoka mamlaka ya bunge kwa umma kupewa taarifa juu ya ushahidi uliotakiwa na spika, na kwa kuwa hiyo ndio sababu pekee iliyotajwa na spika kuthibitisha kwamba nimemkosea yeye na nimelikosea bunge, kukosekana kwa kanuni hiyo, kwa sababu kanuni hiyo hamna, kwamba mbunge anaongea na vyombo vya habari anatuhumiwa kwa kosa la nidhamu kwamba amepoka mamlaka ya spika, hamna kanuni hiyo. Na kwa sababu hakuna hiyo kanuni, kukosekana kwa kanuni hiyo na kutotajwa kunabainisha kuwa sikumkosea spika wala bunge. Mjadala wa uagizaji holela wa sukari kutoka nje ya nchi ulianzia bungeni tarehe 3 Mei 2024 kupitia hotuba ya bajeti ya waziri wa kilimo mwaka 2020, mwaka 2020, mwaka 2024, mwaka 2025 na kuendelea hadi tarehe 4 Juni 2024 wakati wa bajeti ya waziri wa fedha kwa mwaka 2024 2025 na kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari. Hivyo umma uliendelea kujadili swala hili na kutoa maoni Yao hata kabla mimi kuzungumza na vyombo vya habari tarehe 14 Juni 2024, nilipompa taarifa waziri wa kilimo hiyo tarehe nadhani ilikuwa ni tarehe 3 Mei 2023, nilipompa taarifa wakati tunajadili hotuba ya bajeti ya Wizara ya Fedha, jambo hili liliendelea kujadiliwa na umma na umma uliendelea kutoa opinions zake. Lakini la pili, maoni ya umma kwenye jambo lolote linalofanywa na serikali au bunge haliwezi kuchukuliwa ni hukumu, bali ni maoni binafsi ya kila mwananchi. Mwananchi akijadili kwenye mtandao, wana haki wakijadili kwenye mtandao kwa namna yoyote ile, sio hukumu ile. Wao wanajadili, kila mtu anatoa maoni na ushauri kwa kile anachokifahamu. Nne, serikali na bunge linawajibika kwa wananchi kwa mujibu wa ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo haikwepeki kupokea mashinikizo kutoka kwa wananchi ambao ndio walioliweka bunge na serikali. Kwa hiyo sisi wabunge na bunge lile la Jamhuri ya Muungano, kile ni chombo cha wananchi, hakiwezi kukwepa mashinikizo ya wananchi, kwa sababu wananchi kwanza ndio walioliweka bunge, wananchi ndio walioiweka serikali, na sisi kama wabunge tunawasikiliza wananchi, ndio tunapeleka uwakilishi wetu bungeni.